Alexander TV for professional update.
Habari za saizi ndugu zetu wapenzi watazamaji wa TV ya Alexandra TV, Alexandra TV Osa Online. Nilikuwa niko asema kufatana na sherehe ya mwezi wa 9 tarehe 9 ya mwaka 2026, 23 mwele wine kidogo ama sabima maela nilikuwa bya changa mu akili. Nilikuwa niko asema kwa sababu ya sherehe ya niaba ya Alexandra Osa TV Online. Bakwa sherehe yabo mwezi wa 9 tarehe 9 mwaka 2023 na saa mwenji chanchuba pale Bunagana jambo. Bunagana jambo ni iki mwike tali waluba Bunagana na ukitafuta aliko wai kutafuta mapema juu inongebi na patela aliko onyembelele. Nafasi zilikuwa zisha kosekana. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote muye muyale eko. Tunawakaribisha nyote muye muyale. Sio sherehe hata ya mtu kukose eko. Sio sherehe ya mtu kukose eko.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi Amos Comeback IFG, bila kusahau leo niko na majamaa fulani, ma gentlemen wawili, niko na CEO wa New Level Stars pamoja na Mr. Limi Cash, au sio bwana? Bila kusahau tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023 pale Bunagana kutakuwa na jambo. Alexander Ads itakuwa na jambo lao pale, so si ya kukosa. Tutakuwa na mastaa mbalimbali wakiwemo fulani na fulani na fulani, cause ni kwako wewe mtazamaji wa Alexander TV kwenda kushuhudia kivumbi pale Bunagana, au sio bana? Mambo ni moto, mambo ni fire. Oye, inakuaje? What's up baby?
Sana blaza. Mawazo mengi si.
Mawazo mengi ya nini?
Namwaza mke wangu brother, namwaza mke wangu yani.
Da.
Yeah.
Ukipitisha muda kidogo mke wako.
Ya mke na mke aliye nyumbani namwaza na mtoto kule, sijui unaelewa.
Nakubali.
Sio mazingira brother, unajua sisi ni watu ambao tushakuwa na nani, unaelewa nini? Ya isitoshe na nani nyumbani. Kwa hiyo mazingira lazima nikikaa hivi ni mawazo mengi kwa sababu nishakuwa mimi ni mtu mzima kwa sasa, kwa hiyo na mafikirio mengi sana.
Na nini nyumbani?
Namwaza mke wangu Mama T.
Na nini nyumbani?
Namwaza kule Mama Kudra. Kwa hiyo ni majukumu mengi blaza.
Au sio?
Yeah.
Wewe inakuaje?
Safi safi sana.
Uko poa? Harakati vipi?
Ah, yente tu.
Umepoa?
Yaani tunavumilia.
Da.
Yeah.
Hivi tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Naitwa Funny Boy Eshimita Ibu.
Funny Boy.
Yeah, Eshimita.
Kwa nini umeamua kutokea na jina la Funny Boy?
Ah, ni jina ambalo nimelipenda sana.
Yeah.
Yeah, kiivo tu.
Jina kamili unaitwa nani?
Jina kamili.
Yeah.
Ah, I see. Naitwa Asumani.
Asumani.
Yeah.
Ama umecheka.
Naona kwa mgumu sana kuongelea jina lake, sio lazima nicheke. Lazima nicheke brother.
Umeshangaa.
Yeah, nani mtu ni mgumu kuongea jina lake na si wenzetu tunaongeaga tu.
Ah.
Yeah, mimi naongeaga kabisa.
Ongea uombe mashabiki.
Mimi kila mtu anajua naitwa Baruani Ramadhani bin Masemo. Sirudi hiyo inatisha.
Au sio?
Yeah.
So Asumani unaogopaje wakati jina zuri tu hilo?
Ah, ndo hivyo tu brother, silipendi kivile yani.
Au unachukiaga ukisema Mungu sio Asumani, au ukisikia jamaa Clamveo pana piga Asumani Asumani wewe, au sio?
Yeah, yani ndo hapo. Na ndo maana
Ah. Asumani.
ndo hivyo brother.
Da, Mungu sio Asumani.
Sijui nikwambieje hilo jina.
Nakubali.
I see.
Okay, kwanza tuende kwenye point. Okay, hivi New Level Stars ilianza kipindi gani au mwaka gani?
Ah, ilianza mwezi wa 8 kama sijakosea, tariki 10 hapa. Yeah.
Mwezi wa 8 tariki 10 ndio ilianza.
Yeah, ndo yeah.
Mwanzilishi wa kundi hilo alikuwa ni nani?
Yeah, alikuwa mimi hapa Funny Boy.
Funny Boy.
Yeah.
Okay. Ko CEO ni nani?
Yeah, ndo mimi sio.
CEO.
Yeah.
Okay. Labda tungependa kufahamu leo kulikuwa tunaona mko location ila hatufahamu kama kuna nini haswa.
Yeah, hapa tuko location na mwenzangu Follow hapo. Kwa ngoma ambayo inaitwa Msombo ama yeah, ila hivi soon tunaanza kupost IP yetu.
Msumbua mara.
Tunajua tena tupo kwenye kazi ya IP.
Yeah.
Tunaanza kuachia sasa. Tariki 5 mwezi wa 9 huu. Yeah, tunaposti ngoma ambayo inaitwa Umekosea, ndio itaanza hapo. Yeah, kwa hiyo tunaomba support yao sana tu mashabiki na watu wote kamili.
Yeah. Okay, tungependa kufahamu hivi kundi ya New Level Stars ni bendi au ni lebo?
Yeah. Ni lebo, ni lebo.
No, ni
Nitaka nigusie labda Anaweza kuwa sio muelewa sana hilo. Unajua alisema anaanza mwezi wa 8 mwaka huu, inaonekana bado ni mwanzilishi. Lakini maji ni sasa hivi hakuna mtu kati yao kila mtu anafanya kazi yake binafsi. Labda inaweza kajuka kuwa lebo hapo mbele, lakini bado ni bendi.
Bado ni band.
Yeah.
Au sio? Hivi bendi yenu jumla ya watu ni watu wangapi wanaoimba?
Yani ni watatu ya jumla kabisa.
Ya watatu. Yeah.
Watu wote tuko watano kuchanganya na bose na waniko chini ya bose ni watano.
Yeah.
Ila wanaoimba kabisa ni watatu kama sijakosea.
Watatu. Akina nani?
Ya kuko Castro Boy, Castro Boy, Castro Boy.
Castro Boy chao. Castro Boy.
Motema Mwatembo nyumbani.
Ah, Castro Boy, yeah. Yeah.
Tuko na Young Babu Mwamba.
Young Babu.
Mwamba.
Young Babu. Da.
Ya Young Babu Mwamba.
Unajiita babu. Unaona kwaje? Wewe si babu.
Naitwa Bubu Bubu Bubu.
Ah, so bu, ah, kweli.
Yeah.
Okay, twende
Ya ndo wao hivyo. Ndo masela wangu hao.
Masela.
Ya.
Kwanza ulikutanaje nao watu mpaka mkamua mwanze I mean bendi yenu?
Da. Tuanze kwanza hapo kwa Young Babu. Young Babu ni mtu wangu sana na tulianza kazi kitambo sana, tuliaso kitambo mpaka sasa tuko hapa. Tulianzia kwenye kundi ambalo linaitwa kama Danger Music. Ila tukatoka huko tukaenda hadi kwenye Black Stars. Mpaka sasa tuko New Level Stars.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona tumsajili mtu mmoja ambaye anatokea Kongo. Tukaamua tumsajili Castro Boy.
Castro Boy.
Yeah.
Nimemkubali sana.
Ah, namkubali sana mwenzangu ule.
Okay.
Yeah.
Labda tungependa kujua leo ngoma hii ya leo ambayo mpo shooting na Mr. Follow BUGATTI inaitwaje?
Msumbo ama
Ah, Msomboa ma.
yeah.
Hivi ina maana gani hiyo jina?
Hiyo jina ni kama yani
Yeah.
Hivi bro, kidogo nigasie. Msomboa mani kama tunaona naweka kwa mfano fulani, mimi hapa nafika nyumbani namuua madha. Sasa kile kichwa cha madha kinanisumbua, yani kama ichwanda ama haya.
Ichwanda.
Yaani ule mwili wa mama sasa hivi unakuwa unanisumbua sana. Ndio kama msomboa ma.
Na kuona endelee Chwanda. Umefanya kusikia isombo ama ndo kakumbuka endelee.
Ya msomboa ma yani ni inaweza kapenyea kule sana ukisikiliza na wale ambao yani wanakagua wimbo vizuri akigusia ataona kama ipo kule sana.
Yeah. Yeah. Idea ni moja.
Lakini yani madogo wamekwepa sana.
Amekwepa.
Wamekwepa, hata uimbaji ni tofauti sana.
Yeah.
Na uandikaji wao ni tofauti sana na jinsi sisi tumeandika ule wa kwetu.
Yeah.
Ya, lakini ukielekeza idea ni kama kule. Ila sasa mimi pale kwenye chona nilicheza kama mimi ndio Chwanda nasumbua wale ambao walinifuka, wale ambao wamefuga mimi. Na sasa hapa sisi tumecheza sisi kama wadogo zake na jamaa pale kama brother wetu, tunamweka brother aliendaga kuua mother baba nini. Baada ya kuua sasa kile kichwa cha mother na baba kwa sababu anamletea kama usazi fulani kwenye kichwa. Kwa sasa anakuwa sasa kama anateseka moja mbili tatu, sisi tukawa tunamwambia bwana, kinachokusumbua hivyo ni kichwa cha mama na baba waliokwenda kuoa kisamali. Unaona? Kwa hiyo jitahidi sana, omba msamaha.
Yeah.
Ya ndio kama kwa point ya wimbo kama huko.
Okay.
Ya.
Kwanza tukiangalia ukiangalia ni nyayo gani ambazo ndizo tofautiana kati ya Echwanda na Msomboa ma?
Ya cha kwanza sisi hapa tumepita kwa Kiswahili, ingawaje kitikio kimeenda kwa Kibembe. Yaani mara mingi hapa tumepita kwa Kiswahili. Cha pili nyayo zimepitishana hapo kwa sisi kumweka mtu kama brother kuwa hivyo kutembelewa na vitu vya mama na mimi kule kucheza kama nani mwenyewe Chonda mwenyewe. Kwa hiyo tofauti ni mwingi, tuseme tu wasubirie majibu siku ambayo akitaka kuposti lazima nitawajulisha, kwa sababu madogo ni mimi ambao siwezi, mimi kama mimi siwezi nikawatupa kwa sababu ni madogo ambao mimi nimewakubali, nimetokea tu kuwakubali, maana udogo sio kazi yangu kwanza nimefanya naye. Kuna kazi fulani ya kufanya naye kwenye kazi fulani ya Bapetie nashika kule Black Stars nimefanya nayo kazi.
Yeah.
Dogo nilimkubali na hata gisa alivyokuja tena mara ya kwanza niliona madogo wana nafasi tufanye nayo kazi. Isitoshe nikachukua hata jukumu la kupromote kazi zao nyingi sana.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anamfuatiliaga FOLLOW BUGATTI, anafuatilia True Music au Bana Pong na kusikiliza linki zangu nazozitumaga. Kwa subscribe channel ya Madogo New Level Stars Music, azidi sana kufuatilia na abonyeze sana pale alama ya kengele kwenye account ya Madogo. Naona Madogo watakuwa vizuri hapo mbele. Nadhani kila kitu tunaanza taratibu.
Yeah.
Nadhani wana kazi nyingi, tuseme bado hawajaposti. Ila hizo wakishaposti hiyo kama kisi walivyosema, link yangu mtaipata nikisambazia mshabiki kama kwangu wa follow, akipata link ya Madogo basi afanye kwanza kusubscribe pale, ku like, comment na kushare.
Yeah.
Yani watu wengi wazidi tu kupambania account Madogo hiyo kubwa, maana wadogo hapa nyumbani wote wote ni watu wa moja. Kwa wote ni Bembe tu the world tunaipeleka kwa mbele. Kwa hiyo ndio hivyo, nataka kueleza tu mashabiki zangu au ndugu zangu. Isitoshe hata nyinyi tu Alexander TV Online. Ningependa sana support yenu juu ya Madogo sana. Ningependa support yenu Madogo, mwapushi mwafikishe mbali. Mimi mwenyewe sitoweza. Kwa mchango wenu kiwepo pale, Madogo watasonga mbele zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ndio kama hivyo blaza.
Yeah, yes ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe FOG, tunazidi kupiga mwingi na ma gentleman wakubwa sana. Niko na CEO pamoja na CEO, au sio bana? Niko na CEO from Bana Ponga Farm na CEO wa New Level Stars, au sio bana? Maunyama ni mengi sana. Okay bro, labda neno lolote kwa tarehe 9 mwezi wa 9 pale Bunagana.
Mimi nitasema tu wasubirie kusikiliza Kichwa Kibovu, Mr. Lumikash, kwa burudani zote ambazo wanazitakaga kwangu watazipata huko huko. Kwa hiyo nitasema tu wasikose kufika sehemu ya tukio na kwenda kucheki wanataka kufanya hapa Alexander ID, sijui Alexander ID, maana kitu cha Kiingereza waga kinanichanganya sana.
Okay?
Au Alexander Team tuseme kwa ufupi.
Yeah.
Ya wasikose sana kuja sehemu kama hiyo, hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 2023.
Yeah.
Mimi nasema wote tu karibuni pale, muone maunyama, muone makuu ambao watafanya wasanii wengi wa hapa nyumbani kwetu, bila kusahau True Music tutakuwepo pale, Bana Ponga kwa jumla tutawakilisha kifupi. Yeah.
Yeah. Siku hiyo sio ya kukosa, au sio bana? Neno moja kwa Bunagana, au sio? Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, au sio? Itakuwa ni Jumamosi hiyo. Neno moja kwa hilo.
Ya, yani cha kusema tu tuwe wote pamoja tufurahi siku hiyo.
Yeah.
Na utatukuta pale na sisi.
Yeah.
Yaani pamoja sana.
Au sio?
Ya.
Labda ningeomba tuwapishe kidogo ndugu zetu wengine waweze kupata nafasi ya mashabiki apate kuwaona au kuwafahamu, akiwemo Mr. nani yule anaitwa Young Babu pamoja na Castro Boy.
Young Babu na
Castro Boy?
Kasrupo.
Ah, Castro Boy, au sio bana? Karibuni, labda naweza mkawachia nafasi kidogo, au sio?
Unajua mnaitwa huku
Castro Boy pamoja na Young Babu, au sio? Young Babu. Da. Castro Boy. Oi, inakuwaje?
Fresh baba.
Uko poa?
Sana bro.
Mishe vipi?
Lishe.
Ah, lishe.
Kabisa.
Nakubali.
Yeah.
Inakuwaje?
Poa bro.
Nakuona.
Namshukuru Mungu tu.
Anaona unagusa ndevu.
Basi naziweka fresh sije kuonekana vibaya. Si unajua watu wananiona nini?
Au sio?
Najikaza hivyo.
Nakubali.
Haya.
Wewe ndo Castro Boy.
Ya ndo mimi Castro Boy.
Okay.
Msanii wa kizazi kipya hapa Nyarugusu.
Yeah.
Nikasema ni mgeni maana ningali Bunagana kule.
Bunagana.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo.
Okay. Labda tungependa tukufahamu kwa jina halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Masudi Ismaili.
Masudi Ismaili.
Mtoto wa Mimi mtoto wa kistaarabu ya maana mimi dini yangu ni Kiislamu kabisa.
Nikafikiria Somali.
Ndio mimi naendaga pale na sali na nini.
Yeah. Yeah.
Hata nyumbani mila na desturi ni hiyo ya Kiislamu.
Okay. Inakuwaje?
Fresh tu.
Leshi.
Manga.
Nakubali. Hivi unaitwa nani jina la nyumbani kabisa?
Jina baya sana. Yaani naitwa Rajabu.
Nani?
Naitwa Rajabu.
Mbona kama mna majina mazuri afu mna sita kuyaongeongea wewe na pamoja na Mwamba pale.
Hamna jina.
Au sio? Kwa nini? Mwamba Sumana anakataa kuongea jina lake.
Rajabu. Sio jina zuri kivile.
Okay? Yeah. Labda kuna lolote la kusema kuhusiana na location hii ya leo?
Tunamshukuru Mungu maana tumemaliza salama kama tulivyoanza na ndivyo tulivyomaliza hivyo.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Okay. Neno moja kuhusiana na kazi ya leo. Unatabirije mapokezi yake haya?
Kwanza mimi naweza nikamshukuru bosi wa New Level Star, CEO wangu kwa kunifanyia mambo makubwa kama haya.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nategemea, na mashabiki wasinichukulie kama chizi kwa maana nilicheza kama chizi. Mimi ni mtu poa tena mwenye akili timamu na ambaye anajua kuongea na watu, kucheka, mambo mengine baadaye yako fresh, lakini mimi sio chizi. Japokuwa nicheza kama chizi. Nisema tu leo nilifurahi sana kucheza kama hivi na kuwa na rafiki yangu Follow au ndugu yangu kaka yangu hivyo. Maana leo ni kitu ambacho mimi nimekifurahia na nitazidi kukiombea Mungu azidi kukipusha hapo mbele kiendelee.
Au sio?
Yeah.
Ujisikiaje kucheza kama chizi kwanza?
Ilikuwa ni mtihani, unajua chizi wakati wengine unaweza kaokota vitu porini wapi na wapi, maana nilijikaza tu kwa maana ni ustaa.
Au sio?
Unalazimisha kufanya hivyo, nikajikaza hivyo hivyo mambo yakaenda.
Yeah. Okay? Okay bro, labda ungesogelea mic kidogo, neno moja kwa mashabiki, neno la mwisho ya.
Kwa mashabiki nitaweza ongea tu wazidi kutufuatilia na kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa New Level Stars. Kwa pamoja tunaweza.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki tunawasongeza tena kwenye kazi ya New Level Star na CEO wangu Funny Boy na bosi wangu Chris the Boss akiwa Marekani. Namwombea Mungu amzidishie na awe na nguvu za kupush kazi zetu ili mashabiki wazidi kupenda na kucomment kazi zetu. Amen.
Au sio? Oi, neno la mwisho kwa mashabiki.
Sina neno la mwisho.
Au sio?
Hapana.
Bro, Mr. Limi Cash nakwaje? Neno la mwisho kwa mashabiki.
sana kabisa. Ya mimi nitasema tu Bosi wa majamaa asiwafelishe. Na mimi najua bosi wao anakuwa yupo makini sana, najua sana kazi ya mtu. Tuseme tu waweke bidii, isitoshe tu mashabiki wanijua pia wajue na majamaa wafanye kusubscribe, like, comment na kushare channel yao hapa New Level pamoja na Alexander TV Online. Ila wasikose tu tarehe 9 hiyo mwezi wa 9 hiyo, nadhani kuna kivumbi sana. Sina mengi ya kuongelea tu. Watajionea wenyewe. Ya tarehe 9 mwezi wa 9 hiyo, yani watajionea wenyewe tu. Sina mengi ya kuongea tu, nitasema asanteni sana. Isitoshe True Music Suni tuna kazi yetu, tutawatambulisheni ndugu zangu, watakiona. Kwa watu hivyo hivyo tuna jambo letu tu wote kwa jumla. Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mnaitwa Amos Comeback I4G. Tuliupiga mwingi na my family, my members hapa, au sio bana? Piga mastori na CEO wa Bana Ponga Family pamoja na New Level Stars, au sio bana? Ilikuwa ni full mastori. Bila kusahau tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, pale itakuwa ni Jumamosi, pale Bunagana kutawaka moto, mambo ni fire, mambo ni moto, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.